Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wasikilizaji wangu wa kipindi chetu kizuri cha Neno la Bwana Litaendelea, nawakaribisha tena siku hii ya leo ambayo ni moja ya zawadi muhimu sana ya sisi kuishi na kumtumikia Mungu. Ukweli ni kwamba sisi hatuna chochote katika siku hii kuwepo duniani, lakini sisi tunahusika kuishi ndani ya siku, lakini hatuchangii chochote kwamba siku hii ya leo mimi nimefanya mchango fulani. Hapana. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kuwemo ndani ya siku hii. Bila shaka liko kusudi la Mungu sisi kuishi kwenye siku hii muhimu kama ilivyo kwangu na kwako. Naomba tuombe. Tunakushukuru Baba yetu Mungu, tupe neema ya neno lako, na wote wasikiao mafundisho haya wavutwe katika uzima wa milele. Leta mageuzi ya kweli ya mioyo, pate ule ushirika wa kimbingu na kuwa warithi wa uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu cha Neno la Bwana Litaendelea, somo letu leo linaitwa ibada ya rohoni. Ibada ya rohoni. Ibada ni ile hali ya kumwamini Mungu kwamba yupo na kwamba Mungu hana mipaka kwepo. Ibada ni ile hali ya kumwamini Mungu kwamba yupo na hana mipaka kwepo. Mipaka ambayo Mungu hata kwepo ni pale tu ambapo dhambi inatawala. Lakini kwa wale waliomgeukia wakampokea kuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yao, Mungu hana mipaka. Tuna ushirika naye, na ushirika huu ndio ushirika wa muhimu sana, kwa sababu ni ushirika wa ndani. Ushirika huu ni ile hali ya kujitoa kwake, kumwabudu kwa njia ya nyimbo, kusifu, kumsujudia na kumpigia magoti. Hali yote hii kwa pamoja inaitwa ibada ya rohoni. Na hata kwenye ibada hii kuna kutoa sadaka na nini. Lakini mwandishi wa kitabu cha Yohana mlango ule wa 4, Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 24, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni roho, kwa maana ile ya kwamba hana mpaka, hana mpaka, yupo, lakini anataka mahusiano, connection. Wale ambao wameokoka na wanaonifuatilia vizuri katika mafundisho yetu haya watanielewa upesi, lakini hata kama hujaokoka utanielewa taratibu, ni rahisi kutukuelewa. Sisi wote ni watumiaji wa simu za mkono. Simu hii ina kanuni yake ukitaka kutumia. Ni lazima kwanza iwe nzima, alafu uhakikishe una laini, uhakikishe kwamba wewe ni unaweka vocha, alafu unakuwa kwenye mtandao umeunganishwa, la mwisho umeunganishwa. Ukishaunganishwa sasa kwa laini ile ulionayo, unaweza kuwasiliana na mitandao yote. Lakini ukisimama mahali ambapo hakuna network, pia huwezi kupata mawasiliano. Na kwa hiyo haina maana kuwa na simu. Maana kama una simu na unadhani kwamba kuwa na simu bila kanuni ni bure, ni sawa tu na kusema mimi ni Mkristo alafu ikatosha ujivunie hivyo kwamba uliwahi kubatizwa, ama Jumapili unaenda kanisani, lakini haikuzuii hiyo, haitakuzuia wewe kutokunywa pombe, malaya, mchawi na mengine mengi, usengenyaji na mambo mengi sana, mengi tu ambayo ni mambo ya kimataifa ya kipagani. Lakini mambo hayo ambayo ni ya kipagani ni sawa na Ukristo ambao hauna mawasiliano na Mungu Hauna ile network ya kimungu, huna mawasiliano ya ndani. Na kwa hiyo sasa huwezi kufaidi chochote. Kwa sababu hiyo, ibada ambayo inazungumzwa, ambayo tunasema ni ibada ya rohoni, sio ile ibada ya mazoea. Ibada ile ya mazoea inakuwa ibada isiyo na hofu ya Mungu. Watu wanakwenda kanisani, wanakaa, mambo mengine yanaendelea, wengine wamekaa hapa wanaongea, mwingine anachati, mwingine anatafuna Big G, wengine wanakuja kanisani na nguo fupi, anaacha sehemu ya mwili wake nje. Hii tunasema ni ibada ya mazoea ambayo haina hofu ya Mungu, mpaka inaweka na agenda za shetani mle ndani. Sasa wabeba agenda wanajua mbeba agenda gani. Ibada ya mazoea inabaki kanisani tu, inabaki kanisani tu. Ukiwa nyumbani huna ibada, kwa sababu huna mawasiliano na wewe huhitaji. Unaikuta kanisani kama desturi na mapokeo. Ibada ya mazoea tulisema haina hofu ya Mungu, na tulisema ibada ya mazoea inabaki kanisani. Lakini ibada ya rohoni ina ushirika wa kweli kati yetu na Mungu. Hii haina mahali maalum. Popote pale nikiabudu, napiga magoti, naomba, na mimina moyo, na naunganishwa. Na network ni rahisi kupata kwa sababu dhambi ndiyo tatizo la kukosa mawasiliano. Lakini hali hii inahitaji kutunzwa. Ni kama mmea ambao mara kwa mara ili uonyeshe ubichi wake, kijani chake, kile kijani kibichi, ile green iendelee, inahitaji kutunzwa, kuondolea majani yanayozunguka, ngugu zinazokula, naondolea na kuhakikisha maji yanapatikana na jua linapatikana. Mmea huu ni mzuri wakati wote na una uwezo wa kuzaa. Hawa wanaotunza hizi ibada za rohoni, hawa wanaotunza hizi ibada za rohoni, ibada hizi ni zao. Akiwa chumbani atafanya, akisafiri kwenye gesti atafanya, akisafiri kwenye gari atafanya, akiwa kwenye ndege atafanya, na akiwa kanisani atafanya, kwa sababu ana mawasiliano, ana mawasiliano, ana mahusiano. Ni jambo lake binafsi na ni jambo la muhimu sana. Tunapokuja kuabudu pamoja, tunahitaji sana mioyo iliyotakata, maana kila mmoja akiwa na network, tukaabudu pamoja, uwepo unakuwa mkubwa na ile hali ya kuabudu inakuwa na nguvu kubwa sana, tena inakuwa njema na ya kupendeza, inakuwa njema sana na ya kupendeza. Ibada hii hufanyika mahali popote kama nilivyosema, lakini hutunzwa na mahusiano. Kwa kweli ni jukumu la kila mmoja wetu kujua kwamba anafanya ibada hii. Kama afanye ibada hii asijivunie Ukristo, kwa sababu Ukristo ni kusema mimi ni mfuasi wa Kristo, lakini si mwamini. Naweza kuwa ukawa mfuasi kwa maana ile tu ya kubatizwa zamani, kwa maana ile ya kwamba ni dini yako, lakini sio kwa maana ya kwamba wewe ni wake wa ndani. Wewe ni wake wa ndani. Wale wote wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli wanampenda Mungu. Wanampenda Mungu, wana muda na Mungu, wanatafakari na Mungu na wana hofu ya Mungu. Dhamiri yao iko hai, inawashtaki pale wanakosea kwenye mawazo, wanakosea kwenye maneno, inatokea amekosea kwenye kusema, amevuka mipaka, lakini baadaye anasikia hali ya kesi. Hawa ni watu hai. Ndio maana Biblia inasema wenye matumaini haya hujitakasa. Huyu anasikia kama anashtakiwa dhamiri, anaanza kumwambia Mungu nisamehe, Roho Mtakatifu nisamehe, kwa sababu anasikia yeye ni mguilty, Kosa kwa sababu ya yale maneno aliyoongea, ama kuna mawazo fulani mabaya yamempitia, yatamwachia hukumu. Hawa watu ambao wanamwabudu Mungu kwenye ibada ya mazoea hawana hofu kwa yale waliofanya na kwa yale wanayofanya, na wataendelea kupanga mipango mibaya. Ibada ya rohoni ni ibada ya kiungu. Ibada ya rohoni ni kutunzwa kwa hali ya kiungu ndani yetu sana sana. Na yule anayeomba katika hali ya roho anaunganishwa na anaomba, na mtu yeyote anayeomba anaomba katika nguvu. Akimaliza kuomba anasikia kuna kitu kimetendeka, anasikia kuna kitu amepokea, anasikia kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hali ya rohoni. Kwenye kitabu cha Waebrania, mlango ule wa Waebrania mlango wa 10:25, na mimi nitawasihi sana, nasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile inakaribia. Mimi nawasihi sana wasikilizaji wangu, mwanadamu ana tabia ya kupoteza sana, ana tabia ya kupoteza. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi 27, unaona sura ya uumbaji. Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu, na alimwambia atawale bustani. Bustani ile ina matunda ya kila namna, lakini kwa ajili ya tunda moja ile aliyodanganywa na nyoka, akachagua lile tunda moja kuliko bustani nzima. Tunapoteza vitu vyetu vya muhimu sana kwa sababu ya tamaa tu. Tamaa tu. Wengi wanapoteza heshima, uhusiano wao na Mungu. Wakati mwingine ni uzinzi, kitu cha hovyo sana ambayo hata kesho hurudi. Umekutana na mwanamke humjui, ama hata kama unamjua sio mke wako, unaangukia hapo puu, kesho humrudii, sio mke wako. Na hata ukitoka pale unajisikia kudhalilika, unaona kama umevunjiwa heshima, na unaona ni wa kawaida, na unaona ulichofanya hata hukielewi. Wote wanaofanya wanabaki wakiwa na hali ya huzuni mioyoni na dhamiri yao ikiwatukana. Lakini wakati wanaendea wanaona kama kuna kitu cha muhimu sana, na ushawishi unaongea hivyo. Shetani anamwambia Adamu, anamwambia Hawa, mkila hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Iko wapi? Iko wapi? Nani amekuwa kama Mungu? Mbona tunakufa? Mungu anakufa. Na kwa sababu ya lile neno mtakuwa kama Mungu, mwanamke akafikiri zaidi ya bustani, matokeo yake akapoteza bustani nzima, akapoteza umilele wa kukaa mle bustanini na maisha ya bale bustanini ya wakati ule. Maandiko yanasema Mungu akawatoa bustanini. Bustani ile ikalindwa, malaika wakakaa na upanga wa moto, wanaangalia, wanageuka huko na huko, kafukuzwa. Bwana, tumepoteza matunda ya kila aina, hasa ule mti wa uzima uliokuwa kule bustanini, na ilikuwa chakula chao, mti wa uzima. Hakuna kuugua, hakuna kufa. Haya yote, mkokotoo huu wa magonjwa unatupata katika giza la anguko la dhambi ya hao wazee wetu, na ni kwa sababu ya uchaguzi mbaya. Hata Adam hakukataa. Mwanamke ameleta, ameambiwa, tumeambiwa tutakuwa kama Mungu. Tamaa inatushawishi sana wakati mwingine. Wakati mwingine watu wamejivunjia heshima sana, wengine hata wamekimbia. Hebu fikiria sasa, kwa sababu ya kuto kutafakari, wengine wamefanya mambo ya aibu, wakahama miji. Hama miji. Nina shuhuda nyingi, lakini hata nyingine siwezi kutoa. Ni mbaya. Mambo haya hutokea hasa pale ambapo watu wamekunywa pombe, wamelewa. Huko wanafanya vitu vya aibu sana. Maana wanalewa, mama, mtoto, wanalewa. Vitu vikifanyika ambavyo haviwezi kuzungumzwa kwa namna ya busara kabisa ya dunia. Wengine walihama miji, wengine walijiua. Kumbe ni kitu cha wakati mmoja. Wakati tunapozungumza hivi, nataka nikaze hili.
Ninyi wote ambao mnasema ninyi ni Wakristo, mna sifa hiyo ni Wakristo, Jumapili mnaenda, rudieni kwenye simu zenu, ziangalieni. Kama hazina salio huwezi kupiga. Kama ukifika eneo hamna network huwezi kuwasiliana. Mtoto mdogo tu anaweza akatumia simu, unamwambia piga simu kwa sababu hana akili, hajatosheka na miaka yote, miaka yote anaweka simu kwenye sikio, nani anaona wewe unaweka kwenye sikio, naye anaweka halo, anajoo, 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 akili yake haielewi chochote, lakini wewe unajua kabisa kwamba huwasiliani na mtu, alafu unasema tumliongea. Hata wewe fikiria na mtu hamjaongea, alafu unakwenda unamwambia nimeongea na fulani. Mawasiliano si ndio inayokuthibitisha kwamba mmeongea? Kama hamna network, kama huna salio, hujapiga simu. Kwenda kanisani ni mazoea tu, ni desturi, na kwa sababu wewe ni Mkristo wa hivyo, unganishwa na Mungu, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu, gairi njia za zamani, mapito ya zamani, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anza kuunganishwa na Mungu, tembea pamoja na Mungu, ishi na Mungu. Miaka takriban 40 ya maisha yangu tangu nimemfahamu Yesu Kristo, zaidi ya 40, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, zaidi ya 40 nimeishi naye. Wokovu sio mzigo, na namwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakati mwingine ile ibada ya rohoni, kuna siku unakutana na uzito, kuna wakati unakutana wingu limekataa, unaomba tu ili mradi umeomba, lakini unakosa amani kabisa ukijua mahusiano ya rohoni, kwa sababu unajua kabisa hujafikia hali fulani unayoipenda, hujaomba kwenye kiwango fulani unachopenda, hujaunganishwa ukafurahia, ukaenjoy. Maana wokovu ni furaha. Ukiomba katika ile hali ya rohoni, umeunganishwa, unaomba, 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 hutii shaka hata ukilala. Hata wachawi hawawezi. Wachawi hawawezi, usiku wanahangaika hawawezi, na wanajua. Na kiboko cha wachawi sio waganga. Acha niwaambie, watu wanahangaika na kwenda kwa waganga. Waganga wanaogopa wachawi, sio utani. Wachawi sio watu wa mchezo. Wachawi wameufiata kwa Yesu, wanamjua Yesu. Wachawi wana hakika ya kwamba Yesu ni kiboko yao, na ndio maana tukianza kuwatoa kwenye miili ya watu wanalia moto. Wewe upokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unganishwa na Mungu, uwe na uhusiano binafsi na Mungu. Ufurahie kuwa mtoto wa Mungu. Wewe unajisikiaje kusema huyu ni baba yako na wewe huna hata huongei naye? Wewe unaongea kupitia mazoea ya sala, sala ya kusomewa, unasoma sala. Sala ni barua, ni waraka. Unasoma kwenye kitabu sala. Sala unasoma kwenye kitabu. Sala si mahitaji ya moyo. Ukienda kwa mtu unahitaji kitu unamsomea barua. Ni hali ya kuunganishwa na Mungu, kwa sababu sala ni mahitaji yako, maombi ni mahitaji yako, ibada ni wakati wa kumimina moyo, ni mahitaji yako. Wewe kumimina moyo wako, kuweka mahitaji yako kwa Mungu, unahitaji kuandika waraka? Hayo ni mafundisho mafu. Hayo ni mapokeo ya kidini yasiyoacha uzima kwenye maisha ya watu. Mimi nazungumza habari ya mambo yatakayoacha uzima katika maisha yako. Maisha yako ni ya muhimu sana. Utakapoondoka kwenye ulimwengu huu huendi mbinguni. Wengine wanasema nitaombewa. Wale ambao wamefundishwa kuombewa mmedanganywa. Mmedanganywa, alafu mmedanganywa kupita kiasi. Kwa sababu gani? Unajua yule mtu mlikuwa mnakunywa naye hajaweza yeye mwenyewe kujiombea. Alafu wewe yeye ametangulia, alafu wewe mbona ukiwamo wewe mwenyewe mbona hata uombi? Alafu ndio utaweza kumwombea marehemu. Sasa njoo tuongee. Huyo marehemu mwenye kumleta amemchukua. Unamwambia nini? Wewe unampangia namna ya kufanya anavyotaka. Kwani wewe haujui kama marehemu alichagua maisha ya milele akiwa hapa duniani? Sikilizeni. Maisha ya milele mtu anachagua akiwa hivi leo. Mabudu Mungu katika roho na kweli. Unachagua leo, ukichagua kuishi kufanana na shetani na tabia za shetani na njia za shetani, usimlaumu Mungu. Baada ya kuondoka hapa hakuna nafasi nyingine iliyobaki. Biblia inasema mwanadamu amehesabiwa kufa mara moja, baada ya kufa hukumu. Tena anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, kwa maana matendo yao yafuatana nayo. Huachi mzigo wako. Sikilizeni niwaambie kitu ambacho labda hamkielewi.
Mimi nasafiri sana na ndege. Wakati mwingine hata nchi za magharibi naenda. Tangu asubuhi na wakati nasafiri masaa 8. Una masaa yale 8 tangu asubuhi, begi linaingizwa kwenye buti ya ndege. Unaachana na begi kwenye uwanja wa ndege, wewe unakabidhi kwao. Wao wanachukua hiyo begi. Wewe unabaki kama una dogo la mkononi, unabaki nalo. Wewe unaingia na tiketi ndogo tu, kijikaratasi ndogo kabisa kabisa kabisa, kama haka, kama haka. Unamwonyesha ina namba yako ya kukaa. Ukishaingia ndani ya ndege, kuna wale wanaoongoza na unaangalia sijui uko 2B au 2C, DC, unachukua unaenda unakaa kwenye namba yako unakaa. Utapata vinywaji, utapata kila kitu na vyakula vya kwenye ndege. Baada ya kufika kwenye uwanja wa ndege pale mwisho sasa, mnapokelewa sasa na magari. Safari za angani zimeisha. Mnatoka ndani ya ndege, mkiwa kwenye uwanja wa ndege mnaingia kwenye nyumba, majengo yaliyojengwa kwa ajili ya shughuli za ndege, shughuli za uwanja wa ndege. Unaingia kule, kuna mahali pa kuchukua mzigo wako ambao uliachana nao. Kama umeachana nao Amsterdam, unakuja nao Kilimanjaro Airport au Mwalimu Nyerere, unakutana nao. Ukishafika kule, unalijua begi lako, wala ukosei, unalijua, unakutana nalo, unachukua. Kwa nini wewe unadhani huu mzigo wa dhambi wewe unamwachia nani hapa ili wewe uende jehanamu, ili wewe uende au uende nani mbinguni? Uende mbinguni, mzigo umemwachia nani? Na wewe mzigo wa kwako hauna uzima wa milele ndani yake. Mzigo wako hauna uzima milele ndani yake. Kwa nini unafikiri utakutana nao? Tutakuwa tunadanganyana sana. Zamani tuliimba kina nini kifurushi, kina nini mwana wa Mungu, kina nini kifurushi, kina nini, kina amani, kina nini kifurushi, kina nini, kina wokovu, kina nini kifurushi, kina nini. Alafu upande wa pili tunasema kina ulevi. Kwa hiyo kila mtu atafika pale anachukua mzigo wake, alafu wenyeji wako kule wanakupokea. Ukitoka pale kwenye ile jengo ambalo mlichukua mzigo yenu, unapita kuna mlango wa kutokea. Kule ndio unakutana na yule mwenyeji wako. Tayari ana bango limeandikwa jina lako. Kama umeandika Bishop Konki, unakutana na bango imeandikwa Bishop Konki. Unakutana na mtu ambaye wewe labda humjui, ndio amekuja kupokea uwanja wa ndege, unaangalia. Ukiona jina lako unamkumbatia, maana huyo ni rafiki yako, amekuja kupokea, unamfurahia, anakuambia are you Bishop Konki? Unasema yes I am. Mnapokea, mnaongozana, mnakwenda kwenye gari, how are you fine, mnaongea, mnasalimiana, mnaenda. Hivyo ndivyo atakavyokuwa katika hali ya baadaye. Usiseme kwamba kuna namna rahisi sana ya kule, alafu kuna watu kazi yao ni kusukuma, ni kufanya sala ya kutusukuma tusiende jehanamu. Mungu si wa hivyo, na hayo yanayozungumzwa sasa hayako kimaandiko, hayako kimaandiko kabisa, ni mafundisho yasiyo ya neno la Mungu. Amen. Sasa jambo lolote ambalo mtu anaongea, anakufundisha, akupe ushahidi wa neno la Mungu. Yale mafundisho ambayo ninyi mnaaminishwa, mpewe maandiko kama ushahidi. Lakini kama yuko mtu anafundisha na hakupi Biblia hii, hakupi quotation, akufungulie Biblia, akupe quotation hapa. Kama hana quotation, hayo yanaitwa mapokeo. Ndugu zangu wapenzi, nawapenda sana. Mimi ni rafiki yenu Askofu Peter Konki, ni askofu mkuu kanisa la Elim Pentecost Tanzania, lakini mchungaji kiongozi kanisa la Antiochia Christian Fellowship Center hapa Babati mjini, na ni mwalimu wa neno la Mungu na mkufunzi wa muda mrefu. Furaha yangu ni kuona tutakuwa wengi katika ufalme wa mbinguni. Hakuna sababu ya kumfuata shetani, hana cha kutupatia. Wale walioutumia ulimwengu huu waulize kama kuna kitu wamefaidi. Rafiki yetu Sulemani, mmoja wa wale wazee wa imani, ndio mtu ambaye ni dume linaloeleweka. Ameoa wanawake 700, masuria 300. Baadaye analaumu, ametumia mwili wake kama amekuwa scraper. Anasema ni ubatili, hakuna faida, amejaribu huyu, amejaribu huyu, hakuna rangi sijui wengine labda ametembea nao, labda amelala na huyo mwanamke mara mbili mara tatu, hawezi kuzidi hata mara 10 au wanawake. Huo ni uchafu tu, hakuna maana yoyote. Wanawake 700, hebu piga mahesabu kama ni wewe na mtu mmoja. Huo ni mwili wa aina gani? Hayo ni maisha ya aina gani? Basi imetupasa sisi kutembea pamoja na Mungu kwa njia ya neno lake na kupitia mafundisho haya. Nafasi mlionayo ni kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Kama andiko linavyosema, Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Mwamini Yesu. Ni rafiki mwema. Hautapotea. Kwake hakuna kupotea. Kwake kuna uzima wa milele. Furahi kuwa mwana wa Mungu. Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu atakuinua, atakupa nguvu. Kadiri uhusiano unavyokolea kati ya wewe na Mungu, ndivyo unavyokuwa mtu wa maana, ndivyo unavyokuwa mtu wa muhimu, ndivyo unavyokuwa mtu mwenye nguvu ya rohoni, ndivyo unavyokuwa na nafasi ya juu ya kuabudu, kuomba na kutunza imani yako. Jitahidi kufuatana na mimi mpaka kipindi kingine kijacho tukiendelea na somo hili. Bwana akubarikini sana sana, kutunze. Bwana alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea. Amen na amen. Nakushukuru Mungu kwa neno lako, nakushukuru kwa ukuu na nguvu. Wabariki wote waliopokea maneno haya wawe warithi wa uzima milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.